Yes, bwana, tunafahamu kwamba sasa hivi kila wilaya kumekuwa na mwenge na tumeona hapo jana usiku wa kuamkia hii leo katika wilaya ya Ilala kulikuwa na mkesha kwa wakazi wa Gongo la Mboto na wasanii kadhaa wa kadhaa waliweza kujitokeza, kina Diamond, kina D-Voice na wasanii wengineo, kina Dogo Paten. Sasa kuna tukio la ajabu kabisa ambalo limetokea kwa Dogo Paten, dogo ambaye anafanya vizuri zaidi sasa hivi. Kuna tukio kubwa ambalo limeweza kumtokea, kitu ambacho watu wengi wameshangazwa ni kwa nini, mbona imekuwa ghafla Dogo Paten ameshindwa kuweza kupiga show. Kila mtu alikawa anajiuliza, kila kijaribu Dogo Paten, lakini sauti imekata kabisa, hawezi kuimba. Lakini before alikuwa yuko fresh kabisa, lakini watu wangu wa karibu wameniambia kwamba ni ghafla Dogo Paten sauti imekatika. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutokea mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hakikisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel yetu ya Top Level ili kuweza kupata update kali ambazo wewe unapaswa kuweza kuzipata, kama hii hapa ya Dogo Paten akipata mkasa ama changamoto kubwa katika kazi yake. Of course tunafahamu kwamba Dogo Paten ni miongoni mwa dogo ambaye kwa sasa hivi nyota yake inazidi kung'ara kila itwayo siku. Tumeona akiperform katika majukwaa tofauti tofauti, akizunguka katika mikoa tofauti tofauti, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea usiku wa kuamkia hii leo katika mkesha wa Mwenge pale Gongo la Mboto wilaya ya Ilala kwa Mheshimiwa Slaa, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza hiki kitu kimetokana na nini, mbona imekuwa ni ghafla? Lakini before hapo mwanzo Dogo Paten alikuwa vizuri kabisa. Kitendo cha kupanda katika stage na kushika maiki na kutaka kuanza kuimba, basi sauti ilikatika ghafla, sauti ilikwama ghafla. Watu wakawa wanajiuliza kwamba huenda labda Dogo Paten ameweza kurogwa. Hata yule MC ambaye alikuwa anazungumzia alisema kwamba miongoni mwa madogo ambao anafanya vizuri zaidi basi Dogo Paten. Kwa hiyo jamani, mwacheni watoto 2000 nao wafanye kazi yao. It means kwamba huenda kuna mtu ambaye ama kuna mkono wa mtu umeweza kuhusika kuhusiana na yeye kushindwa kuperform katika jukwaa la mkesha wa Mwenge pale Gongo la Mboto. Kwa hiyo story ndio iko hivyo, lakini kwa wewe ambacho unachokiona kuhusiana na hii hali halisi ya Dogo Paten kushindwa kupiga show, nini ambacho kinamsibu? Huenda labda back to back shows ambazo amekuwa akizipata mpaka tatizo la sauti kuweza kukatika, ama unadhani kwamba kuna mtu anahusika nyuma yake? Ingekuwa shida iko kwenye mic, tungesema labda kuna mtu ambaye anamfanyia michezo katika mitambo, lakini ni sauti yake mwenyewe. Sasa wewe unahisi ni kwamba ni nini ambacho kinaendelea? Ni hali ya kawaida kwa msanii akiwa anapiga show muda mrefu zaidi kwa back to back, sauti imekatika. Tushaona wasanii tofauti tofauti kina Zuchu sauti ilikatika, vitu kama hivyo, lakini kwa ninaamini kwa Dogo Paten imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu sauti kila kijaribu inagoma kabisa, kila kijaribu inagoma, lakini mwisho siku tukaona akawa anaimbia kama kwenye anafuatisha CD nyimbo anavyoimba na yeye anafuatisha hivyo hivyo, ili mradi aweze kupiga show, ili mradi aweze kupiga show na aweze kutimiza matakwa ya mashabiki zake kutamani kuweza kumuona akiperform wimbo wake wa Afande, miongoni mwa wimbo ambao umeweza kumletea manufaa ama mafanikio makubwa zaidi tangu aweze kutambulishwa katika game ya Singeli akiwa kama msanii binafsi. Tunafahamu kwamba alikuwa na geng yao Dogo Silent, lakini Tangu aweze kujitegemea, tumeona mafanikio yake yamekuwa ni makubwa zaidi. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Niambie katika sehemu ya comment section kwamba katika hiki ambacho nimekizungumzia unahisi kwamba kilichosababisha Dogo Paten ashindwe kuimba ni nini? Kama ni maiki basi tungeamini kwamba kuna mtu ambaye anachokonoa mitambo, lakini ni sauti yake mwenyewe ama show za kufululiza zimesababisha sauti kuweza kukatika. Yes, mimi naitwa African Voice, make sure umesubscribe.